Nazungumzia kuhusu fedha za mkononi. Na sasa hivi kuna mfumo unaitwa Tausi, utaratibu umewekwa, mmeunganishwa watu wengi, tumekubaliana kuweka mstari. Sitegemei kuona fedha ikiwa mikononi mwa watu. Tumekubaliana, sawa? Na rasi huo mfumo nataka kuingia humo ndani. Niingize wilaya zote, mimi nitakuwa usiku ule nimekaa napumzika, nitakuwa napitia pitia kuona, kwa sababu umesema na namba zao zimo, wasubirie kupigiwa simu na mimi mwenyewe ili tuanze kuambiana na kuonyeshana kwa vitendo umuhimu wa kutimiza wajibu. Lakini katibu tawala wa wilaya, hakikisha kila Ijumaa unamtolea kwenye listi watu wenye pesa mbichi ambao hawajapeleka kwenye mfumo mkuu wa wilaya. Na mkuu wa wilaya, mimi nikipiga simu maana yake wewe umeamua na wewe kulala. Kwa hiyo nategemea nyinyi mtakuwa wa kwanza kupiga simu kwa hao wenye pesa mbichi na kuwapa deadline ya kuhakikisha zimeingia kabla hatujavuka kile kipindi kinachotakiwa. Nimewaona hapa wakati mnajibu hoja na nini. Nimefurahishwa kuona anachosema mkurugenzi, unakuta na mkuu na mwenyekiti anainuka anasema kitu hicho hicho. Mimi napenda mfanye kazi kwa kushikamana, sio kuviziana. Watu wanaoviziana hawatafuti matokeo. Mtu kama hatimizi wajibu awajibike kwa kutotimiza nini? Wajibu. Lakini sio kwa kumvizia ili aonekane hatimizi nini? Wajibu. Kila mmoja amepewa dhamana yake, amepewa jukumu lake. Tufanye kazi kwa teamwork. Msitoke hapa mkaenda kushikana mashati. Mkuu wa mkoa alisema hapana, mimi nimesema hapa wote, kila mmoja ana wajibu wake. Mwendeni sasa mkafanye nini? Mkakae pamoja kutimiza wajibu wa kila mmoja ili tufikie malengo. Sitegemei kuona watu wakivutana. Na ukimwona kiongozi anakaa ananunia watu wengine, ujue yeye ni matatizo kuliko anaowanunia. Uongo kweli? Kiongozi, sifa ya kiongozi sio kununia watu. Sifa ya kiongozi sio kuchukia watu, sio kubagua watu. Sifa ya kiongozi ni kuwaunganisha watu na kufanya nao kazi, kila mmoja kwa taaluma yake na kapasiti yake. Kwa hiyo nategemea kuona hilo kwenu. Mmesikia mnaogopa ogopa na maneno, na amesema mwenyekiti wa Tunduma akasema haya maneno mengi, ngoja niwaambie, usiposemwa ufanye kitu. Yaani mtu bora ni yule anayesemwa sana. Ukipima kiwango chako cha kusemwa ukiona kiko chini, jua ufanye chochote. Wewe ni hamna kitu. Kiwango chako cha kusemwa ndio kinaendana na matokeo unayoyatafuta. Ukisemwa vizuri, ujue kuna mambo kidogo unaweza ukawa. Ukisemwa vibaya pia nayo angalia vizuri, lakini unaposemwa, kusemwa ndio kipimo cha. Sijui tumeelewana? Ukiona wewe ni kiongozi umepewa dhamana, hamna anayekusema, wewe sio kiongozi. Achana na hiyo kazi, nenda kachukue joo, anze kuhubiri huko barabarani. Tujue tu huyu ni mtumishi wa Mungu. Wewe hata wanaokusema watakuwa wanakusema kwa kukuonea, kwa sababu umejitafutia kazi ambayo inakuondosha na maneno maneno. Lakini nataka muende mkatafute matokeo. Kila mtu, kila mmoja kwa eneo lake. Kama ni CMT, mmekutana Jumatatu, mnasema sijui morning call, mnaita postmortem, mnaita kwa jina lolote. Hivi mkitoka pale mnakuwa mnatoka na kitu gani kipya tofauti na mlivyoingia kwenye kile kikao? Na mara nyingine mnapoinuka mnaulizana pale kwamba ehe, mwenyekiti, tumemaliza kikao, sasa kitu kipya hapa tunatoka nacho ni nini ambacho tunasema leo tumejadili hiki, tumetumia muda wa serikali wa masaa mawili, tunaondoka tumefanya hiki. Mimi nikitoka hapa nina kitu kipya. Hata kumtuma tu yule aende akaniprintie ile document sio kitu kipya. Sijafanya kitu. Hata kuzuia tu hapa hamna mtu yoyote kula mpaka tumalize tuone tija hapa sio kitu kipya. Sijui naeleweka? Sasa tukimaliza hapa tukifanya tathmini, si tunapata vitu viwili vitatu vipya. Sasa nataka tuwe na huo utamaduni wa kujiuliza. Tumekaa hichi kikao tumemaliza. Sasa jamani, kipi kipya kiongezea hapa kwenye huu muda tulio, kwa sababu kila muda mnaotumia nyinyi mna mshahara. Ule muda unaenda kuingia kwenye siku 30 zile ambazo wewe unalipwa. Huo muda ulioutumia umeadd value gani kwenye kazi yako? It's very important. Kila siku ukiji-audit we mwenyewe inakusaidia kupiga hatua. Lakini kama hamjipangii majukumu na kujifanyia tathmini, mtakuwa kila siku mnapiga mark time. We need to change.
Sawa? Na mimi nitakuwa nauliza. Nikienda kwenye halmashauri naanza cha kwanza, haya niambieni, mmekaa CMT siku ngapi? Wiki ngapi? Wiki 8 kwenye miezi miwili. Haya, wiki ya kwanza tija yake ilikuwa nini? Sina, mna dokumenti kwani kwenye muhtasari. Kwa hiyo nikija kuwa nayo wewe weka hapo, ujue kuna maswali yatatoka humo. Mlipokaa mlijadili nini na nini? Ajenda ilikuwa moja mbili. Tija mlioitafuta kwenye hizo ajenda iko hapo. Tunataka tuone hayo ili tubadilike kutoka kwenye kufanya, alafu mwishoni tunafanya tathmini kwa kwanza kuulizana hivi siku ile, hivi siku ile. Tunataka mtu akikuuliza unasema tarehe fulani tulikaa. Unapekua tunamwambia tulijadili hili na hili na tija yake ni hii. Sijui tumeelewana?